Maeneo haya pia ambayo tunahitaji kufanyia kazi. Nilimuuliza pale mtendaji wetu, alikuwa anasema mimi ni miongoni mwa walioenda China. Nikamsisitiza ni wale watatu, akasema ndio. Walienda China kwenda kujadiliana. Hii itakuja kuwaingiza kwenye matatizo makubwa. Watumishi watatu mnatoka hapa mmekaa siku 61 China. Miezi mingapi? Kwenda kujadiliana tu. Itawaingiza kwenye matatizo makubwa kwa sababu China sisi tuna balozi. Kama mnahitaji kujua kama kuna viwanda mnaweza kufanya navyo visi kazi, mwachie kazi balozi wa Tanzania aliyoko nchini China, hivyo hivyo kwa nchi nyingine, afanye hiyo kazi. Na sasa mkitangaza zabuni inakuwa mzuri zaidi kwa sababu makampuni yatajitokeza yenye interest ya eneo hilo, kwenu hiyo inakuwa rahisi. Sasa nyinyi mmesafiri, mmeenda kukaa huko siku 61, ndio mnaanza kupita wapi jamani kuna kiwanda hiki. Sasa kwa nini unasema unauliza uliza hivyo naye mgeni utapata siku ngapi? Ndio kwa sababu mmetumia hela nyingi kukaa kule siku 61. Huo sio utaratibu. Ungeniambia mmeenda training sawa, lakini mmeenda kujadiliana na mmeenda kwa mara ya kwanza, wala mkuwajua ni wanani. Maana ndio mmeenda kuwatafuta mwanze kujadiliana nao. Nani aliwaambia kama wapo? Wale wale balozi yetu kule ingefanya kazi hiyo. Sema sisi tunahitaji vifaa hivi, tutafutie viwanda. Ndio kazi ya mabalozi wetu kule. Wangetafuta wao makampuni yote, tena wangeingia kwenye profile ya nchi, wangeona makampuni yote, wao wangeenda awali kwenda kuangalia, wangetuambia tumepata makampuni matano. Nyie mnatoka hapa mnakwenda huko, mnajua ndio kujadiliana na makampuni matano. Sasa nyie mmeenda mjui kama makampuni yapo, mmesema mnaenda kujadiliana, ndio mmeenda kwa mara ya kwanza. Alafu mmekaa siku 61. Kwa hiyo mmetumia milioni 200 zetu 15, wala mkiwa mjui mnaenda wapi. Alafu management haijui. Sasa si haijui vipi hapo? Na bodi ya wadhamini mlijituma wenyewe au mtu mmoja tu aliwaambia nenda? Kwa nini management isijue? Maana walikuwa wanahojiwa na wasema hawajui. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, niliona bora nikwambie hayo ujue yanayoendelea. Hii kesi ya kushindwa kusambaza dawa ndio hiyo ambayo wakati wote nikipita huko tunakutana nayo.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.